Wanaoniambia watampeleka wanyoshe mkono ni waone. CCM oye! Bahati Ndingo hoye! Anatosha atoshi? Ndugu zangu, msifanye makosa. Ubunge ni uwakilishi.
Mbarali oye! Mbarali oye! Ndugu zangu wana Mbarali, ni ukweli usiopingika, ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana sana sana, pamoja na matatizo yote ya mipaka na vitu vingine, lakini ipo hatua imepigwa. Niwahakikishie wana Mbarali, kazi inaendelea pale ilipoishia. Tutaendelea kuwa sauti yenu ya mambo yale ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tutaendelea kuwa sauti na tunaendelea kuongeza nguvu kama alivyosema kaka yetu hapa Chongolo. Lakini ndugu zangu, kwa habari ya maendeleo ya Mbarali, amesema, amegusia hapa kwenye upande wa maji, bado tumebakiza vijiji 16 kati ya vijiji 102. Na miradi hapa mtakuwa mashahidi kutoka huko kwenye kata zetu. Hata hapa Kongolo Mswiswi tuna mradi wa maji wa bilioni 1 na milioni 500. Lakini ukienda kuanzia Madibira mpaka Luiwa kote kuna miradi ya maji. Hii yote inadhihirisha dhamira njema ya Dr. Samia kuhakikisha anamtua mwanamke wa Kitanzania ndoo kichwani. Niwahakikishie kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na niwapongeze sana kwa safari hii, kila mkoa wamechanganua mambo ambayo wanaenda kuyafanyia kazi, na nimeona mkakati wa serikali wa kwenda kuhakikisha vijiji vyetu vyote vinaenda kupata maji. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Lakini niungane na mgeni rasmi, amezungumza habari ya umeme vijijini, na ni kweli sisi Mbarali hatuna makao makuu ya kijiji ambacho hakina umeme. Sasa hivi tumebakiza vitongoji 131 kati ya vitongoji 712. Ni hatua kubwa imepigwa, tumpigie makofi Dr. Samia. Na ni ukweli kwa mkoa wetu wa Mbeya, sisi ni wa kwanza kuhakikisha miradi imekwenda kwenye vitongoji vingi, na ilani ya chama imejipambanua vizuri kwenda kuhakikisha miaka hii mnayokwenda kumpatia Rais Samia, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM, umeme unakwenda kushughulikiwa kwenye vitongoji vyote vya Mbarali na nchi nzima. CCM oye! CCM oye! Wangapi Oktoba watatiki? Wangapi Oktoba watatiki? Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya za nchi hii hakuna wilaya ina miradi mingi ya umwagiliaji kama wilaya yetu ya Mbarali. Hapo tujipigie makofi wana Mbarali. Ndugu zangu walioko Msesule, mtakubaliana na mimi, nimeona pale wapo kuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 10.4. Watu wa Matebete tuna mradi wa bilioni 10 pia 0.46. Tuna mradi wa Msesule, tuna mradi wa Madibira bilioni 8, upo umekamilika huo. Hii mingine inaendelea. Lakini Chose Elmani nimemwona kaka wangu Bahati pale, upo mradi bilioni 18. Uturo kwa kaka wangu pale mnao mradi wa bilioni 15 na Mbuyuni mna bilioni 14.3. Hiyo ni hatua kubwa sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Amedhamiria kubadilisha kilimo kiwe cha kisasa kwa wanambarali. Lakini mmesikia bunge lililopita tumetengewa fedha za bajeti ya kwenda kufanya uthaminishaji, tunaenda kuchimbiwa mabwawa 7 ya umwagiliaji ili tuachane na matumizi sasa ya mto. Tuende tukalime tukiwa na uhakika wa maji hata wakati mvua zinasumbua. Hiyo ni hatua kubwa. Mabwawa hayo watakubaliana, kuna bwawa la Ilongo, bwawa la Mto Mambi, bwawa la Lwanyo, bwawa la Mto Chimala, Dudumizi kule. Yote hayo mabwawa yanakwenda kuchimbwa Mbarali. Ndugu zangu wana Mbarali, sisi wana Mbarali bado tuna kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Si ndio ndugu zangu? Wangapi mnakubaliana na mimi bado tuna kazi na Rais Samia? Wangapi Nasema tunakwenda kumchagua Samia, bado tuna kazi naye. CCM oye! CCM oye! Hivi mkituangalia na kaufupi kangu haka jamani, mna wasiwasi na Bahati? Mna wasiwasi na Bahati na ufupi huu? Wangapi mnaniamini? Wangapi mnaniamini? Mna wasiwasi na mwakilishi wenu? Mna chembe ya wasiwasi? Niwahakikishie wana Mbarali. Amesema mgeni rasmi hapa, wengine hatutafuti fursa hizi kwa ajili ya matumbo yetu. Tutakwenda kusema, na kama mlivyoona tunasema. Naomba mtuamini, muhakikishe tarehe 29 mnakwenda kupiga kura nyingi za Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kutosha, ili hata tukienda mezani kwake aweze kutusikiliza, kwa kuwa tutakuwa tumeongoza. Na mimi nakuhakikishia mgeni rasmi, tunataka katika huo uongozaji wana Mbarali tukatiki sawa sawa, tuongoze, kwa sababu sisi ndio tunaongeza, tuna mambo mengi ya kuongea na mama. Twendeni tukatiki kwa wingi, ili si unajua tena hata kanisani ukienda lazima uanze na mapambio na sifa. Wewe unaenda pale, mama, katika mkoa wa Mbeya sisi tumeongoza. Mama, unajua tena hata kaka Chongolo ni shahidi, ameona tulivyompita hata yeye Makambako. Sasa mama unasema nini? CCM oye! CCM oye! Bado sijazungumzia vituo vya afya. Tunavyo vituo vya afya 10 kati ya kata 20. Na nimeona kwenye ilani imeelekeza mpango wao wa kujenga tena vituo 5 vya afya kwenye ilani hii. CCM oye! Shule tumepata za kutosha. Kakaangu wa Maongole pale alipata mradi wa boost, shule nzuri kabisa pale amepata zaidi ya milioni 600. Ukienda Mbuyuni wana shule kubwa nzuri ya wasichana nadhani iko nzuri pale zaidi ya milioni 800 huko. Ukienda Igava, ukienda kokote kule kote shule nzuri. Sasa hivi Ubaruku kakaangu Sheja pale, Mheshimiwa Rais ameleta fedha, shule mpya inajengwa. Na hapa Mswiswi hapa kuna madarasa yamebaki wazi yanasubiri watoto. CCM oye! Nasema uongo wana Kongolo Mswiswi? Tunayo madarasa hapo yamefungwa yanasubiri watoto. Watoto ni wachache kuliko vyumba vya madarasa tulivyo navyo. Hiyo ni hatua kubwa, hayo ni maendeleo makubwa. Twendeni tukamwamini Mheshimiwa Rais. Twendeni tukamwamini huyu mama ili tuendelee kupeleka hoja zetu. Naomba mtuamini CCM. Tunayo nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi. Waheshimiwa madiwani mlionao ni majembe ya kazi. Twendeni tukawapitishe, tushirikiane kuleta maendeleo ya Mbarali. Mbarali oye! Mbarali oye! Wangapi mtatupatia kura tarehe 29? Mtatupatia kura? Mtatupatia kura za heshima ili twende tukaendeleze mapambano. Mbarali, Mbarali oye! Madiwani oye! Mheshimiwa Rais oye! Asanteni sana wana Mbarali, mniamini na mtuamini. Waheshimiwa madiwani muamini, wana dhamira njema ya kuleta maendeleo. Lakini kipekee mgeni rasmi, niwashukuru sana wagombea wenzangu waliofika hapa. Niwashukuru sana kwa umoja na mshirikiano wao, na tukuhakikishie tuko pamoja katika kuhakikisha maendeleo ya wanambarali. Na sisi wameniambia dhamira zao, waliniambia nia zao endapo nao wangefanikiwa kuchaguliwa na wana CCM kwenye kura za maoni, lakini wahakikishe kwamba yale yote yaliyokuwa matamanio yao, wote tuliokuwa na nia ya kugombea, lengo letu lilikuwa ni kupeleka mbele zaidi maendeleo ndani ya jimbo letu la Mbarali. Naombeni sana kura zenu, naombeni sana kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, naombeni sana kura za waheshimiwa madiwani wote wa kata zetu 20, naombeni sana kura za mbunge wa jimbo la Mbarali. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana, asanteni sana. Oktoba 29, twendeni kwa ujasiri mkubwa tukatiki maendeleo, tukatiki kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninawapenda sana wana Mbarali, asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.